Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Yesu, omba Mungu akuumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zake, because God is everything in this world. We believe in ourselves and believe and trust in God, because tunajiamini kweli ya kwamba tutaweza kutekeleza miradi ama milengo ambayo tuko nao mbele yetu, lakini yule wa kukamilisha hizo mpango zote ni Mwenyezi Mungu pekee. So jiamini na uamini Mungu ya kwamba atakufanikisha. So muombe akuumbie moyo mpya, moyo safi, moyo iliyounganika pamoja naye, moyo ambao inaweza kukubali yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Niite mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis, na karibu sana. Najua kwamba kuna mengi ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako. If you do not subscribe, please subscribe to our YouTube channel. Finya alama ya kengele pale, like and share mahali popote unapopenda kushare. Share kwa marafiki, kwa mandugu, kwa madada, share mahali pale ili au pia waweze kujengeka kwa habari ambazo nimeziandaa. Ni mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis anayezungumzia ukweli na ukweli mtupu ambao iko katika neno, na tunajielimisha na tunajijenga. Usijitaabishe kwa sababu ya kila ambacho unachokipitia, kwa maana uko na nabii na ni nabii wa ukweli, sio wa kukudanganya, mara sijui nyota yako imekamatwa, mara sijui. Umejua hata kama nyota yako imekamatwa, kama nyota yako inaweza kuwa imekamatwa, uende huko na usipone. Watu wangapi ambao wameenda mahali ambapo wanaambiwa nyota imekamatwa na wapone? Wanarudi wakiwa hivyo jinsi walivyo. So the solution is to know God and to know the word of God. Mara sijui chukua hii kifagio, mara nunua mafuta, mara nunua hii maji, uende uweke nyumbani uoge, na let God be in control. Bwana, wacha Mungu akuwe katika control and all it will be well. Yote yatakuwa sawa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Tunaenda kuongea katika kitabu cha Ezra, Ezra chapter 3 mstari wake ni wa 3, 3, 3. Hiyo ndio tunaenda kuzungumzia. Mungu akupatie ufahamu ya kuelewa kila kitu ambacho tunaenda kuongea, kwa sababu ameniandaa mahali hapa ili nikujenge, na nitakujenga. Ukiwa huko mahali hapo, huko mgonjwa au jiwezi, kuna maradhi unatamani Mungu akusaidie upate mtoto, upate ndoa, upate kazi, uendelee na biashara, basi niite, zungumza pamoja nami na usiwe na hofu yoyote. Mungu ataninenea na ataniambia mwelekeo nitakaokupatia itakusaidia katika maisha, na Mungu atakupoteza, kwa sababu akiwa ameandaa mtumishi wake amwandai ili akupoteze, bali anamwandaa ili akuelekeze na kukufikisha pale unapoenda. Amen. Kitabu yetu tunatoa katika kitabu cha Psalms, not Ezra chapter 3 mstari wa 3. Neno inatuambia hivi: ingawa waliwaogopa watu waliowazunguka, walijenga madhabahu juu ya misingi wake. Ingawa waliwaogopa watu waliowazunguka, walijenga madhabahu juu ya misingi wake, wakamtolea Bwana dhabihu za sadaka za kuteketezwa kwa moto juu yake asubuhi na saa jioni, za asubuhi na saa jioni. Ingawa waliwaogopa wale watu ambao wamewazunguka, wale watu ambao walikuwa wanaangalia, wanaona these people wanaweza wakatumaliza, wanaweza wakatusambaratisha, wanaweza wakatuletea confusion, wanaweza wakatumaliza, lakini waliendelea mbele.
Kujenga madhabahu ya kumtolea Bwana sadaka. Mbona wanajenga hii madhabahu ya kumtolea Mungu sadaka? Kwa sababu wanajua kuongea na Mungu, kuambatana na Mungu, kujuana na Mungu ndiye kila kitu. Bila Mungu hatuna chochote. Na ukijuana na Mungu na ujue njia za Mungu na uweze kumwelewa na kumfahamu, lazima utafika mahali pale penye unaenda kwa neema ya Mungu. So wapaswa kuamini Mungu, wapaswa kumngoja Mungu, wapaswa kuvumilia mbele zake kwa mambo yoyote ambayo unaopitia. Stand and be strong. Know that you will overcome. Don't fear them, but fear God only. We endelea mbele na kasi yako. Najua pengine kuna watu wanaokuambia kwamba hautasimama, hata nawe mahali hapo ulipo unaogopa sana, kwa sababu kuna watu wamekatisha tamaa, una watu wamekuvunja moyo, una watu unaangalia unapoendelea kufanya miradi zako za biashara, za harusi, za kufanikiwa katika kazi, za uponyaji, una vitu ambazo unaogopa, but they are not going to finish you. Wewe unayesikia ujumbe hii, they are not going to finish you. Nitakuombea Mwenyezi Mungu akukumbuke, asimame pamoja nawe na akupatie ujasiri. May somebody shout amen. Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na kasi yake si ya kuaibisha wale wanaomtegemea. Hakuaibisha hawa wala, ijapo walikuwa wanaogopa wale ambao wamewazunguka, lakini hata kama walikuwa katikati yao, si ya kwamba walikuwa nyuma yao, si ya kwamba walikuwa mbele yao, walikuwa katikati yao. Bado you can make it. Hata ukiwa katikati ya maadui wanaokutakia mabaya, wanaokuwinda, wanaotaka uishi, wanaosambaratisha mipango zako, unaangalia unaona huyu mtu hakika anitakii mema katika familia yangu, lakini as long as you have God, you are winner. Wewe ni mshindi katika yote. Nimekuambia mkufunzi mmoja tu anayezungumzia ukweli na ni ukweli mtupu. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka 29 38 to 42. Kutoka 29 38 to 42. Andiko inatuambia hivi 29 38 to 42. Ehe. Kwa kawaida hiki ndicho utakachotoa juu ya madhabahu kila siku: mwana kondoo wawili wenye wana kondoo wawili ni radhi, wenye umri wa miaka 1. Mbona Mungu anatupa agizo? Mbona Mungu anakunenea, anakupatia agizo? Alikuwa anapatia wana wa Israeli agizo kwa ajili ya kupata ushindi na yeye kukaa pamoja nao siku zote, kwa sababu hata Mungu ako na ufahamu ya kwamba maadui wanatuwinda, watutakii mema, wanatakia mabaya kila wakati, kila siku, kila saa. Hakuna siku ambao wanatakia mema, lakini tunamtazamia Mwenyezi Mungu na tunamwamini, na akijua kwamba tunamwamini, naye anatupatia, anatuelekeza jinsi tutakavyokukaa pamoja naye, kumpendeza, ili aendelee kutusaidia miongoni mwa wale watu ambao wametuzunguka hawatutakii mema. Yes, there is a lot of people ambao wenye wakutakii mema, wasiokutakia mazuri, lakini Mungu anakuambia that fear not, wewe utamtolea dhabihu na sadaka. Ameongea akasema, madhabahu kila siku mwana kondoo wawili wenye umri wa miaka 1, utamtoa mmoja asubuhi na huyo mwingine jioni. 40. Wana kondoo wawili, mmoja asubuhi, mmoja jioni. Kwa hivyo ndio ujuane na Mungu na useme ya kwamba Mungu ni rafiki yako na Mungu akufanikishe ya kwamba kila kitu akikuzungumzia ama akikunenea ama wazo anaokuwazia iweze kukamilika. Lazima ukuwe mtu unayetoa saka zako, dhabihu zako kwa Mungu.
Mungu haombwi tu na mdomo. Mungu haabudiwi tu kwa kuenda kumsifu kuruka. Lazima tuwe na sadaka, dhabihu, offering zetu ambazo tuenda kutoa mbele zake, ndiposa naye pia atufanikishe, atufungulie milango, atupiganie, azuie maadui, mipango yao isifaulu, wasifaulu kwa kitu chochote wanaohitaji, wanaopanga kufanya in our life. Let us look mstari wa 40. Pamoja na mwana kondoo wa kwanza utatoa efa moja ya unga wa ngano laini uliochanganywa na robo ya ini. Unga moja ya efa ya ini sawa na kilo 22, kilo 22. Unga moja ya efa ni sawa na kilo 22. Okay? So anapoongea na kusema kwamba robo ya ini ni sawa na lita 1 ama lita ya mafuta. So lazima uelewe ya kwamba Mungu ukienda kwake, unaenda kwake kama umekamilisha kila kitu anachohitaji, anachotaka. Kwa sababu hizi dhabihu saa hii unapozitoa, kuna zingine ambazo zinasaidia katika ukuhani, kuna zingine ambazo zinasaidia kusaidia wale wasiojiweza, wajane, mayatima, wale ambao wako na upungufu. Mungu anawatia nguvu, kwa sababu hakuna vile ambavyo mtu atakavyokuja kwangu na ananiambia ako na njaa na mimi nimwambie Yesu anaokoa. Hapana, lazima nimpe chakula kwanza, akule, ashibe. Kama ana nguo nimpatie mavazi na aweze kuvaa, aweze kukaa katika hali nzuri, ndiposa nimwambie kwamba Mungu anaokoa, ndiposa nimwambie kwamba Mungu ni mwaminifu, naye aamini, aseme kumbe kweli kama hawa ndio watu wanaomtumikia Mwenyezi Mungu na wamenikaribisha hivi, hakika Mungu ako, hakika Mungu anatenda, hakika anaweza niokoa, acha nijipeane kwake nione jinsi atakavyotenda kwangu. So wakati unapotoa offering na sadaka zako, unamtolea Mungu kwa hiyo njia, kwa sababu wewe sema unapenda Mungu, ukichukia jirani yako unamuona. So the first thing, lazima upende huyu unayemuona, na wakati ambapo tumemtendea kwa ukarimu hivyo, hakika Mungu naye akiwa mbinguni anashusha baraka zake katika maisha yetu, inatufanikisha. Mstari wa 41 ameongea akasema, okay, na mafuta yaliyokamuliwa pamoja na robo ya ini ya divai kwa sadaka ya kinywaji. Mafuta yaliyokamiliwa pamoja na robo ya divai. So hizi vitu zote zinatakikana mbele zake. Aha, 41. Huyo mwana kondoo mwingine mtoe dhabihu wakati wa machweo pamoja na sadaka za unga za kinywaji kama vile ulivyofanya asubuhi, kuwa harufu ya kupendeza, sadaka zilizotolewa kwa Bwana kwa moto. 42. Kwa vizazi vijavyo itakuwa kawaida kutoa sadaka hii ya kuteketezwa kila mara kwenye ingilio la hema la kukutania mbele za Bwana. Hapo ndipo nitakapokutana nanyi na kusema nanyi. Hapo ndipo nitakapokutana nanyi na kusema nanyi. Mungu asemi nasi kama hakika hatujafanikisha kupeleka vitu ambavyo vinavyohitajika katika madhabahu yake, katika kanisa lake. Wakati unaotoa sadaka yako, unapotoa dhabihu zako, unapata mambo yanaenda fresh, mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda jinsi inavyofaa, kwa sababu Mungu anakupigania. Hakuna chochote au kitu chochote inacholeta kizuizi au vizuizi chochote, kwa sababu Mungu anakupigania. My prayer for you ni ya kwamba Mungu akufanikishe uweze kuelewa hatua utakaoweza kuandamana pamoja naye, upambana pamoja naye, ndiposa upate kufaulu katika mambo zote unazofanya. Hakikisha kwamba umetenda hii. Naye Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake na sio kama mwanadamu. Akiongea Bwana ameongea, Najua kwamba atakufanikisha kama jinsi ambavyo amenena mahali hapo, kwa sababu uweza, utukufu na uweza ni zake milele na hata milele. Amina. Hebu tuangalie Hesabu 1, Hesabu 28 mstari wake ni wa kwanza mpaka 8. Numbers chapter 28 verse 1 to 8 inatuambia hivi: Bwana akamwambia Musa, wape Israeli agizo hili na waambie, hakikisheni kwamba mnaniletea mimi kuwa wakati uliowekwa chakula kwa ajili ya sadaka za kuteketezwa kwa moto, kwa harufu nzuri ya kupendeza. Umejua kuna watu they need to give their offering in the time they want, in the time they need, kwa wakati ambazo hao wenyewe wanataka, kwa wakati inawapendeza, kwa wakati wanataka au wenyewe, sio kwa wakati ambao Mungu anataka. Na hapa maandiko inasema ya kwamba uwaambie Waisraeli, uwaambie waniletee mimi kwa wakati uliowekwa. Wakati uliowekwa. Kila kitu iko na wakati wake. Neno hutuambia wakati wa kupanda, wakati wa kuzusha, wakati wa kung'oa, wakati wa kung'oa kile kilichopandwa, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa huzuni, wakati wa furaha. So kila kitu iko na wakati wake. Wakati Bwana anapotaka dhabihu ama offering ama unaamua kumtolea matoleo yako, kuna Mungu kama ameandaa kuhani na nabii huwa anawekwa kwa ajili yako, na wakati anapozungumziwa ujue hiyo ndio wakati, kwa sababu atazungumziwa na akwambie Bwana ameniambia nifanye hii. Wacha kuchelewa, fanya hicho ambacho umeambiwa kwamba ifanyike. Hebu jaribu kutafuta mbinu na njia yoyote ambayo utakaoweza kutekeleza nayo, kama ni dhabihu inatakikana utoe, kama ni the offering, kama ni sadaka zako ambazo unapaswa kutoa, basi jaribu kuhakikisha ya kwamba umetekeleza na umetenda kila ambacho Mungu amekuambia kwa wakati uliowekwa. Mstari wa pili inatuambia hivi, watatu. Ehe. Hapo amesema hivi, waambie hii ni sadaka ya kuteketezwa kwa moto mnaomtolea Bwana mwana kondoo, mnamtolea Bwana mwana kondoo wawili wa mwaka mmoja, wasio na dosari kama kilema, wasio na ukoma yoyote. Ehe, mwana kondoo wawili wasio na dosari kama sadaka ya kawaida ya kuteketezwa kila siku. Mstari wa 4. So sadaka offering, hii ni offering ya kuteketezwa kila wakati na kila siku. Mstari wa 4, andaa mwana kondoo moja asubuhi na mwingine jioni. Andaa mwana kondoo moja asubuhi na huyo mwingine muandae jioni. So kwa Mungu tunakuwa na kitu ambacho kinaitwa matoleo, na hii matoleo ambayo tunaotoa ndio inayotushindania vita, ndio inayotupigania kwa wale watu ambao wametuzunguka. Usifikirie kwamba wanakuwazia mawazo mema wote, wengine wako karibu nawe lakini hawakutakii mema. Ndio maana pale neno imetuambia, ijapokuwa waliwaogopa wale watu waliowazunguka, lakini waliendelea kujenga madhabahu ya kumtolea Bwana dhabihu. Oh, ijapokuwa kuna watu wamewazunguka, lakini wanajua tukimtolea Mungu dhabihu, zaka zetu, tumpendeze Mungu, atawinda maadui zetu, atatupigania. Hawa maadui tunaowaona hatutawaona siku zote, lakini Mwenyezi Mungu atatufanikisha tuweze ku overcome, tuweze kuwashinda jinsi inavyotakikana. Mstari wake ni wa 6. 6 amesema hivi, hii ndiyo sadaka ya kawaida ya kuteketezwa iliyoanzishwa katika mlima Sinai kama harufu nzuri ya kupendeza, sadaka iliyotolewa kwa Bwana kwa moto. Mstari wa 7, Sadaka ya kinywaji itakayotolewa pamoja na kila mwana kondoo ni robo ya hini ya kinywaji kilichochachuka. Mimina sadaka ya kinywaji kwa Bwana mahali patakatifu. Tunakamilisha na mstari wa 8. Andaa yule mwana kondoo wa pili jioni sadaka ya kinywaji kama ulivyofanya kwa ile sadaka nyingine ya asubuhi. Hii ni sadaka iliyotolewa kwa kuteketezwa kwa moto, harufu nzuri ya kumpendeza Bwana. Harufu nzuri ya kumpendeza Bwana. Wewe ziandae, wewe zitoe hizi sadaka ambazo umeamuriwa, uone kile ambacho Mungu anaweza kufanya maishani mwako. Yesu umezungukwa, Yesu unatafutwa sana, Yesu unawindwa sana, Yesu kuna maadui ambao uko katikati yao, but you are not going to lose. Mungu atafanya kazi polepole tu, kwa utaratibu tu, mpaka uone ya kwamba ametenda, mpaka uone kana kwamba ya kwamba kazi imekamilika. Hebu tuangalie second, third reading na tunamaliza na fourth reading. Third reading iko katika kitabu cha Daniel 9, Daniel 9:25. Danieli 9 mstari wake ni wa 25. Hapo ndipo tunaenda kumaliza nao third reading and then tumalize na fourth, kwa sababu hiyo ndio imebaki. Danieli 9:25. Daniel 9:25. Tuangalie na tusikie hapo naye maandiko inatuambia namna gani. 9:25 maandiko inasema hivi: ujue na kuelewa hili tangu kutolewa kwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu. So tangu ujue na kuelewa ili tangu kutolewa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu. Hii ni maisha yetu, ndio Mungu huwa anaandaa kutengeneza upya, kukujenga upya. Usikuwe kama vile ambavyo watu walivyokuwa na kujua, usikuwe kama vile ulivyokuwa pale mwanzo. Mambo yafanyike tofauti katika maisha yako. Neema ya Mungu ikushike, uone fadhili zake, ufurahie katika maisha, useme kweli Mungu ametenda. Ujiunge na wale wanaosema asante. Umejua kuna mtu mwenye hata sasa hivi ninapoongea ajui mtu mbona watu wanaendanga kwa Mungu kusema asante, na Mungu hutoa watu katika tabu na katika shimo, katika matatizo, shimo la simba, kama vile alivyotoa Daniel katika shimo ya tanuru ya simba. Akaangalia akasema huyu ataangamia, lakini akafunga vinywa ya simba, akatoa Shadrach, Meshach na Abednego. So kuna mtu hawezi akaelewa mbona watu wanaenda kuambia Mungu asante, mbona mtu anasimama na anafurahi na anatolea Mungu nyimbo, anaambia Mungu ni asante, kwa sababu Mungu hutenda na Mungu hutoa mtu katika tabu, mahangaiko na dhiki, kufedhaika, kutaabika. Maanake anamwelewa na anamfahamu vyema, na huyu mtu amekuwa akimlilia na amekuwa akifanya mapenzi yake, amekuwa akimtafuta na amemwamini. So naye Mungu anaamua, nasema huyu mwanangu nitamsaidia, huyu ni mtoto wangu nitasimama pamoja naye ili aweze kuona wema na fadhili ambazo nimeandaa kwa ajili ya maisha yake. Ninakuombea mpendwa msikilizaji, kwa sababu unaenda kujengwa upya. Hii ni wakati wa kujengwa upya, ya kusimamishwa upya. Bwana akufikishe kiwango ingine, akusaidie. Kama ni katika ndoa, akupatie ndoa ingine nzuri. Pengine ya kwanza ilivunjika, hiyo haikukuwa yako, hiyo wachana nayo.
Omba Mungu akupatie kile ambacho kiko na furaha, kile kitakachokufanikisha, kile kitakachokupatia amani, kile kitakachokufanya ufurahie kila wakati. Kama ni biashara, kama ni magonjwa yatoke kwako, kama ni dhiki Mungu aondoe, yani akujenge upya. That why I say, ujue na kuelewa ili tangu kutolewa amri ya kujengwa upya kwa Yerusalemu mpaka kuja kwa mpako mafuta aliye mtawala kutakuwako majuma 7 na majuma 62. Barabara zitajengwa tena pamoja na maadaki, lakini katika wakati wa taabu. Barabara zitajengwa tena, lakini ni katika wakati wa taabu. So usingoje upate furaha ndio sasa uanze kuji hiyo wakati ambapo uko katika taabu, uko katika dhiki, financial breakthrough haifunguki mzuri, hiyo ndio wakati unapaswa kumtumikia Mungu. Hiyo ndio wakati unapaswa kumwelewa Mungu, unapaswa kumwendea Mungu, wapaswa kumwamini Mungu, wapaswa kunyenyekea mbele zake na kuvumilia. Uone nini ambacho Mungu atakachotenda, uone nini ambacho Mungu atakachokufanikisha. Kwa maana amesema zitajengwa, lakini kwa wakati wa taabu, wakati wa dhiki, wakati wa maombolezo. Ni wakati ambapo my friend, iko shida, iko maombolezo, iko dhiki, lakini Mungu hajakusahau. Mungu yu pamoja nawe, akufanikishe, akusaidie, akutetee, akufanikishe. Hata kama unajengwa katika wakati wa shida, hata kama una, lakini atahakikisha kwamba umekamilisha miradi na mipango ambazo uko nazo. Kwa wakati wa hiyo shida ni wakati wa kumlilia Mungu, wakati wa kufanya ukiwa na machozi, na kuna wakati wa furaha ambao sasa unakuja tu usimame ukiwa una rejoice, ukishukuru Mungu, ukiambia Mungu ni asante, maanake umenifanikisha, ni asante maanake umetenda, ni asante maanake sikujua nitafika hapa, ni asante maanake umeniepusha na majengo na maradhi mbalimbali. Wale wanaoniwinda hawakunipata, lakini umenilinda, umenihifadhi. Utaambia tu Mungu ni asante. Tuangalie kitabu cha mwisho katika kitabu cha Ezra 4 mstari wake ni wa 4. So hata kama unajenga wakati barabara itajengwa, lakini kwa wakati wa tabu, so ujue kwamba kuna vitu vinafanyika kwa wakati wa tabu. Ezra 4:4, maandiko inatuambia ndipo watu waliowazunguka wakajipanga kuwakatisha tamaa watu wa Yuda na kufanya waogope walipokuwa wakiendelea na ujenzi. Ndipo watu waliowazunguka wakasimama ili kuwakatisha tamaa, ili waogope wasiendelee mbele na kasi yao. Na kuambia kuna watu ambao huwa watu wazii, hawakutakii mema, hawakutakii mazuri. Wale watu ambao wamekuzunguka hawakutakii mema, hawakutakii mazuri, lakini Mungu yu sehemu yako, rafiki wa karibu. Hata ukipata mashaka yote ni sawa sawa. So that why I say, ili kuwakatisha waogope walipokuwa wakiendelea na ujenzi. Unapoendelea ufanya biashara yako, ufanya kazi yako, utafuta mchumba ili uweze kuolewa ama kuoa, ili uweze kupata amani katika nyumba lako, ili uweze kupata uponyaji. Una watu wamekuzunguka, unapojiandaa kukamilisha, una watu ambao wamekuzunguka, lakini hawatakufinish ukifanya haya ambayo Bwana amekuagiza. Manake Mungu ni mwaminifu. I put you in direct to the word, so word will Mungu neno itakufinya, itakuelekeza jinsi ambavyo unapaswa kufanya, nawe ufuate hiyo na utende hiyo. Ukiwa na swali, basi unaweza zungumza pamoja nami, have a question or comment. Contact me in 0716559199. Ukiandika ujumbe tangulia na jina lako. Please subscribe, like and share. Please subscribe, like and share. Unisaidie kufanya kazi ya Bwana, na hakika sisi wote tutakuwa watumishi Na Mungu akubariki na kutende mema. Nafurahia sababu ya kazi ambao pia wewe unaweza tenda ukishare kazi hiyo kwa watu kama 10, kwa watu kama 20. Bwana akubariki na kutende mema. Wema wake na fadhili zake ziwe pamoja nawe. I wish you the best. Bwana akufungulie milango na dirisha ya mbingu. Bwana, tunakushukuru na kukuinua. Fungua milango na dirisha ya mbingu, fadhili zako na mafanikio yako ifanikishe mtoto wako, ukamsimamishe maadui wasimwangamishe, bali wewe ukampatie uhai na kumfanikisha kwa kila kitu anaotenda. Baraka zako ziwe pamoja naye. In the mighty name of Lord Jesus Christ, we pray and we believe. Amen. Bwana akubariki na kutendea mema. Tukutane wakati mwingine, Bwana akinipa nafasi.